Yule pale atakuwa daraja la nne, na yule pale daraja la nne, na yule daraja la nne, na wale wengine wote walio kule nyuma watakuwa daraja la ngapi? La tatu. Na kaka sasa ataondoka na kwenda daraja la tano.
Hiyo level.
Pointi zile zitakazojumlishwa zote pamoja wanakwenda. Ndio maana kazi hii ni rahisi sana kuifanya kwa sababu hufanyi peke yako. Lakini faida ya kufanya na watu, huyu alipoanza kufanya atalipwa kwa asilimia 26 na hawa hapa watalipwa kwa asilimia 22. Sawa? Na wale watakaokuja sasa watalipwa kwa asilimia 22, hawa watalipwa kwa asilimia 26 na kaka atakwenda kulipa kwa asilimia 30. Yeye atakuwa daraja la tano. Lakini kampuni inasema asante kwa kualika watu hawa wote waje kufanya kazi ya Eternal. Hali kadhalika na wale kule vijukuu walioanza kuja kule watamlipa asilimia 4 ya kazi watakayofanya hao watu chini wote, kampuni itawalipa. Hiyo ndio Eternal International, kwamba biashara yetu sisi, pesa yote ukiitaka kuipata pesa iko mikononi mwa nani? Mikononi mwa watu. Kwa hiyo watu mkishirikiana kwa biashara, ndivyo biashara hii inayofanyika. Huwezi kwenda daraja la tano ukiwa peke yako, lazima uwe na nini? Uwe na watu, kila mtu apate nini? Pesa. Nawashukuru sana, naweza mkarudi kwa sababu ya muda sio rafiki. Ni mwisho daraja la nne, daraja la tano tutafundishana kwenye vituo vyetu kadri tutakavyokuwa tunakutana. Hayo ni malipo ya tatu ndani ya kampuni ya Eternal International.
Bado
Malipo ya nne ndani ya kampuni ya Eternal International ni malipo ya zawadi.
sasa itaisha leo.
Nani anapenda zawadi? Wageni, mnapenda zawadi au mpendi?
Zawadi ya nyumba.
Mnapenda zawadi eh? Basi Eternal International kuna zawadi ambazo tumetengewa, hata mkiwa watu milioni 10 mtapewa zawadi na Eternal International. Ili mradi mkiqualify na mkitimiza vigezo mtapewa zawadi na Eternal International. Utakaofikia ngazi daraja la tatu ndani ya mwezi mmoja tangu ulipojiunga, kampuni itakuzawadia dari kwa ajili ya kuandikia. Mama kama hapo unaona kwenye daftari. Baada ya mwezi mmoja utakuwa na dari ya Eternal International ukiwa unaandika kwenye dari nzuri kabisa. Eternal anatoa kama zawadi. Ukifikia ngazi daraja la nne, kampuni itakuzawadia begi la mgongoni ambalo begi hilo ni zuri, limekuja begi nzuri sana, begi la ngozi ambao unaweza kutembea nalo hata kwenye mvua likawa halina shida aina lolote. Kuna mtu analokula amegawanywa nyuma kabisa na begi nzuri kabisa la Eternal kama mnavyoiona analo begi yule. Yule bwana pale unayemuona ni kiongozi daraja la nne, tayari ameshapata begi lake. Lakini kuna document folder ambazo zinatoa kwa ajili ya watu wa kiume. Mimi nikiwa daraja la nne nikichukua document folder mpaka leo ninayo nzuri, ninaipenda sana. Ukifika ngazi daraja la tano, kampuni inakutambua wewe ni kiongozi, itakuzawadia simu ya mkononi smartphone yenye thamani ya shilingi 1,400,000. Mbona mambo yamekuwa mazuri hapo? Utapewa simu ya mkononi yenye thamani ya shilingi 1,400,000 kama zawadi. Lakini ukasema mimi simu ninayo, sihitaji simu. Kampuni ya Eternal International itakuzawadia product ambazo ni hizi dawa zenye thamani ya dola 400 sawasawa na shilingi 1,136,000. Dawa hizi utaambiwa nende ukatumie hizi bidhaa ili kusudi uwe na afya nzuri, na kama kuna mama nyumbani anaumwa, basi naye azitumie hizi dawa. Lakini haikuachi kampuni ya Eternal International ukiwa umepewa dawa peke yake, itakupa na dola 100 ambayo ni sawasawa na shilingi 240,000 za Tanzania. Wakati unakula virutubisho, basi usikose kununua samaki, usikose kununua kuku wa kienyeji, sio brela. Kama una kienyeji, kwa sababu 240,000 bado ni nyingi, utapewa pesa hiyo 240,000, mtakuwa mmemalizana kampuni daraja la tano. Ukifika ngazi daraja la sita, kampuni inakwambia uchague safari kati ya South Africa au Dubai. Utakwenda kukaa pale South Africa au Dubai kwa muda wa wiki 2, utakula, utalala, utatembezwa kwenye miji iliyopangwa na kampuni. Baada ya wiki 2 utarejea Tanzania kuendelea majukumu ya Eternal International. Gharama yako wewe ni passport ya kusafiria kwenda nje, na gharama ya pili Ni nauli yako kawe mwana Kigamboni, kutoka Kigamboni na kufika airport. Ukifika pale ni kazi ya kampuni kukupeleka hiyo safari. Lakini ukasema mimi safari kwa wakati huu si wakati wangu, sihitaji kwenda safari. Kampuni ya Intel International itakupa cash dola 1,000 sawasawa na shilingi 2,400,000 za Tanzania, na pia itakuzawadia product nyingine zenye thamani ya dola 1,000 zenye thamani ya mauzo ya shilingi 2,840,000. Jumla ukijumlisha zawadi hiyo ya dawa pamoja na keshi watakayokupa inafika kama milioni 5 kama na laki mbili. Utakuwa umekataa safari, umeamua kuchukua kesh na product ukifika daraja la sita. Sawa? Mnavyowaona pale, mnaona yule mama mstaafu nilikwambia, yeye ni daraja la sita, yeye alikataa safari, sasa ni mkwanja wake, mama anaendelea kupendeza. Wale wadada wamevaa nguo nyeupe, aliye miwani meusi ameingia daraja la sita. Mkitoka hapa naomba muombe nauli, kwa sababu ni wa moto. Huyo kaingia juzi, kasaini juzi, bado ni wa moto kabisa huyo, amesaini juzi zawadi ya leo ya sita, ameichukua, hata kuisha haijaisha.
Asante.
Unaona? Kwa hiyo ukishakataa kuchukua hiyo vitu, utakuwa umekataa kampuni, umekataa safari. Ukifika ngazi daraja la saba, kampuni itakuzawadia dola za Kimarekani 8,000 sawasawa na shilingi 19,200,000. Hiyo gari ukiamua kuichukua, wanakupa gari yako utaondoka nayo. Ukikataa gari unachukua keshi. Mimi nayeongea ni kiongozi daraja la saba, nimequalify level ya saba mwaka jana mwezi wa sita nikiwa daraja la saba tayari.
Makofi kwake.
Ni mmoja ambaye tayari kamiliki gari ya level ya saba, nilikuwa nimeingia hapa, lakini namshukuru sana Mungu kwa sababu level ya saba hii niliwaambia mara ya kwanza katika natoa historia kwamba fursa hii nilikuta nyumbani, sawa? Aliyenialika nyumbani nani? Ni mke wangu ndiye alialika. Kwa hiyo mke wangu ni yule pale,
Makofi kwake. Wow.
yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuingia daraja la saba kabla yangu mimi, sababu ili kusudi mwende daraja la saba mmoja lazima atangulie, lakini si lazima atangulie aliyekuleta. Hata wewe spidi yako ukifika unaruhusiwa kumpita aliyekuleta, lakini mimi bado kwenye protocol, aliyenileta bado yuko juu yangu. Yeye ni daraja la saba, alitangulia kuingia daraja la saba, akasaini gari yake. Wakati anakwenda kusaini gari, nilikuwa gari ya kwanza kuingia kwenye kampuni, kwenye tabia kwenye familia. Gari yake ni ile pale Toyota Alphard namba T 192 EET, lakini yeye ndio mwenye gari, sawa eh? Lakini dereva ni mimi, sawa eh? Yeye mwenye gari, lakini dereva ni mimi. Kwa hiyo nikisema mimi naondoka na funguo za hizi hapa, hata kodi bajaji atoka, lakini yeye ndio mwenye gari, sawa eh? Kwa hiyo nashukuru sana Mungu, gari ya kwanza ikawa ni ile, gari ya pili ikawa nyumbani kwangu, nimechukua mimi ni gari ya pili. Ilipofika gari yangu ya pili, hatukuwa na sababu ya kuchukua gari nyingine, kwa sababu tayari tuko na gari tunayo na kazi tunafanya kazi ofisi moja. Kwa hiyo tukawa na sababu ya kuchukua gari nyingine ya pili, tukachukua fedha tukaanzisha miradi mingine. Lakini baada ya mimi kuingia daraja la saba, sasa daraja la nane, daraja la nane, mke wangu mwezi uliofuatia akaingia daraja la nane, akaenda. Ukifika ngazi daraja la nane, kampuni ya Intel International inakuzawadia dola 10,000 sawa na shilingi 43,200,000.
Makofi kwake mara huyo.
Kwa hiyo pale alipo sasa, yeye ni kiongozi daraja la nane. Kwa hiyo ndani ya kampuni Ndani ya mwaka mmoja uliopita tumesaini magari mawili yenye thamani ya shilingi milioni 70, lakini bado tulichukua pesa tukaenda kufanya miradi mingine, sababu gari tayari tunayo. Lakini daraja la nane ukifika, kampuni nasema umefanya kazi kubwa sana, unataka usafiri kwenda China ukapumzike kwa muda wa wiki ngapi? 2. Utaenda kule kuenjoy, utakaa wiki 2 kwa gharama ya kampuni. Baada ya hapo utarejea Tanzania kuendelea na maisha Eternal International. Hivi ninavyozungumza, tangu arejee kutoka China, ameenda China mwezi wa 11, sasa na miezi 2 na huu namba ya Januari atakuwa amemaliza miezi 2 alikuwa China. Kwa hiyo amerudi kutoka China, anaenda majukumu ya Eternal. Safari hii ya Eternal International kwa daraja la nane ni lazima uende China, utake usitake.
Sake.
Ukikataa upewi hela, lazima uende ukaenjoy. Kwa hiyo lazima unapokuwa Eternal, cha kwanza uwe na leseni ya kuendeshea gari, cha pili ni passport, kwa sababu safari vitu hivyo vyote vipo, gari lipo na safari ipo, sawa. Ukifika ngazi daraja la tisa, kampuni inakwenda kukuzawadia nyumba yenye thamani ya milioni 60. Ikimpendeza Mungu, tunaomba uhai, mwezi wa tano, mwezi wa nne tutakuwa tunakamata nyumba ya Eternal International, nyumba ya kwanza kupitia kampuni. Wakati yeye anakwenda kuchukua nyumba, mimi nakwenda kuchukua gari ya milioni 43. Kwa hiyo tunaongozana tu, mimi nikichukua gari, yaani ukiona nishangilia sikio kwa mimi nachukua gari juu ya nyumba mwezi ujao nishaingia nyumbani, sababu ndio kanuni ya hii biashara. Sawa. Ukifikia ngazi daraja la tisa, hiyo nyumba unaweza kaichukua au ukachukua pesa, unachagua kama pesa ukajengea mwenyewe sawa, kama nyumba ukajengewe, kampuni na kujengea. Ukifika ngazi daraja la 10, ambao ndio daraja kubwa kabisa Tanzania, kampuni ya Eternal International itakuzawadia nyumba yenye thamani ya dola 25,000 sawa na milioni 180,
75.
75, milioni 70, dola 75,000 sawa na milioni 180. Utakuwa umeshaichukua hiyo nyumba na utakuwa share na kampuni kwa mauzo yote yanayouzwa Afrika Mashariki na Kati kwa 1%. Kwa hiyo ukifika ngazi daraja la 10 unapewa dola 75,000 sawa na shilingi milioni 180, ikiwa ni nyumba au pesa taslimu. Lakini utakuwa na share sasa na kampuni mauzo yote yanayouzwa Afrika Mashariki na Kati kwa 1%. Mwisho wa kuelekeza ni daraja la 10 ambao ni daraja kubwa kabisa Tanzania, na madaraja haya tunayozungumza kuanzia daraja la kwanza aliyeanza leo mpaka daraja la 10, Tanzania yote tumekwisha maliza. Viongozi wa daraja la tano, wa daraja la sita, daraja la saba, daraja la nane, daraja la tisa mpaka daraja la 10, madaraja yote Tanzania na nini yana watu tumekwisha yamaliza. Mimi nadhani nimefika mwisho. Kama kuna mtu ana swali.